Bwana, kwanza hongera.
Mm.
Hongera, unajua kwa kipindi hiki mtu kulipia hela zote ya ngumu ngumu, yaani unapomwambia mtu hili swala lazima liwe hivi hivi hivi, alafu naye mtu akatekeleza, hii ngoma inakuwaga ngumu sana.
Mm. Sasa
Nikuache
mimi hela kama hivyo ndo nishatoa sasa.
eh. Na jambo jema, mimi nimependa una longolongo, una longolongo, ulipoelekezwa namna nzuri ya kufanya na wewe umefanya.
Ah.
Ehe, basi hilo jambo liko sawa. Wewe bwana pumzika, na kama kutakuwa na issue yoyote basi tutakuwa tunaambizana sawa sawa. Uwe na mchana mwema.
Mm. Kwa hiyo sasa faza,
Eh, pale hamna limiti, ndio maana sijaweka geti, hamna limiti pale, muda wote saa yote unaingia, umuhimu uwe na funguo yako.
yaani si ndo sehemu yenyewe ndo ile au kuna sehemu nyingine?
Eh, si ndio pale?
Ah, sasa mbona kama naona utofauti tena nakuwa
Lazima vitu yani utofauti. Unajua wewe ulikokuwa mara kwanza umeamua kuhama ili uende sehemu nyingine yote kutafuta utofauti, kwa lazima uone utofauti.
mm. Mm. Ndio.
Au ulikuwa unazungumza tofauti gani?
Ana utofauti, ndio maana nauliza kama kuna eneo lako lingine basi tu ungenionyesha.
Ah, pale pale mimi ndo pale napazungumzia.
Ndo hapo hapo.
Eh,
Mbona tena kuna vitu tena nakuwa sivielewi elewi.
kwa nini?
Yaani the way nilivyokuwa nimesikia na ulivyokuja kukutana na wewe ukanionyesha.
Eh, wewe umesikiaje?
Hmm?
Umesikiaje?
Ah, ujue kwanza mimi wakati nakuja nikajua ndo nyumba hii, kumbe ya pembeni
Umu nakaa mimi na familia.
Humu ndo
Na familia.
Basi
Eh, wapangaji huko kote.
sasa mbona mimi nimeambiwa nakuta nyumba ina kama hivyo, labda kuna geti, sijakuta geti eh.
Wewe unataka nini? Wewe ulisema
Anaambiwa kwamba unajua tena singboard nini, sijaona pale
nini? Hivyo vitu si vya matengenezo, tumekubaliana. Wakati dalali anakuja kaniambia kuna feni, gypsum, tiles, umeona?
Vyote hivyo mbona hamna?
Hivyo vyote vya nani, vyo vya makubaliano. Nikasema sawa, ila sasa lazima tuangalie swala hiyo. Mimi nimekubali, ila je, tunawezaje? Ndio tukasema labda tufanye addition, tuongeze, sawa sawa, ili mradi tufanye marekebisho.
Mm.
Kwa hiyo hicho kitu kinaitwa repairing.
Yaani tuongeze.
Wewe si umelipia mpaka marekebisho? Eh, si ndio hapo unatakiwa subra.
Mm.
Eh, ila kwa sasa hivi unaweza ukahamia ili uzoee mazingira.
Ah, sasa labda ningependa kujua
Eh, jua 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 jua.
itakuwa lini na hizo program zinaanza muda gani, kwa sababu mimi ningependa ni
Yaani lini itakuwa nini?
hayo marekebisho
Marekebisho tutafanya.
ndio yani nijue lini, kwa sababu mimi nataka nikihamia, yani nihamie tu tayari kupe
Ah, yani wewe unataka sasa usihamie mpaka marekebisho yafanyike.
mpaka kila kitu kiwe sawa.
Sasa hapo labda nimpangishe mtu mwingine alipe, umeona, akae labda miezi 3, alafu ndo tufanye vile vitu.
Sasa mbona nakuwa tena nje ya makubaliano?
Kwani tulikubaliana nini?
Repairing inafanyika la
Eh, ndio maana nikasema mimi sijakataa kufanya kwa sasa hivi, yani hela hii imekuja kipindi ambacho nina vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo nimeingiza kwenye vile vitu. Ila jambo lako hilo tutalifanya.
sasa tena eti nisubiri mpaka umpangishe tena mtu mwingine.
Ah, kama unaweza ukahamia tukawa tunafanya taratibu taratibu, sawa. Ila kama una haraka nimpangishe mtu miezi 3 alafu wewe uje.
Sasa mzee wangu, kwa jinsi pale kulivyo, mimi siwezi kukaa hapa.
Eh. Ah, kwa unahama.
Siwezi kukaa. Eh?
Unahama.
So naama.
Eh.
Yaani kulivyo tu siwezi kukaa, yaani siwezi kuhamia nikakaa mpaka vitu. Yaani bora
Eh.
nanili ungefanyika mapema.
Nini?
Umeona? Hiyo repairing.
Hiyo mimi ndo mwenyewe na force nifanye mapema, ila bado sijapata budget. Au kama unaweza ukanikopesha budget nikalifanya hilo jambo. Eh.
Sasa hapo mimi nakuwa natoa hela mara mbili mbili. Ujue mimi
Ah, hiyo nakopesha. Hiyo unakuwa unanikopesha.
Wewe labda umeelekezwa vingi. Kwa mimi nilivyoelekezwa niambia kila kitu kipo tayari. Ndio maana nimelipia. Lakini kumbe nalipia ndo vitu viwekwe.
Hizo lugha za kidalali. Eh, hiyo lugha ya kidalali.
Ah.
Lakini usijali hivyo vitu mimi nina fundi yuko chap sana. Na fundi yuko.
Basi angeanza hata kesho, kwa sababu mi hata ndani ya wiki hii.
Kesho si ndio haiwezekani kwa sababu mimi siko sawa. Ndio maana nikasema kama wewe uko sawa nikopeshe, nikufanyie repairing. Nikishakufanyia repairing, mambo yangu yakikaa vizuri, nakupa hela yako, au kama una mambo mengi nimpangishe mtu miezi miwili, mwezi mmoja.
Sasa hela nimekupa mzee wangu, tena nini tu hela.
Hela umenipa na sijakataa, toka tunazungumza hapa nasema hela umenipa.
Sasa ndio hiyo ungefanya nanili.
Sasa mimi niko na matatizo, mimi niko na matatizo. Kwa hiyo nikaingiza kwenye changamoto zangu.
Sasa hizi hujuma hizi tena hizi.
Nani anakuhujumu?
Sasa kweli yani vitu hivi si vinakuwa nje ya makubaliano?
Sasa wewe yani unasema hujuma, mimi nakuhujumu wewe?
Yani ninavyoona tena inakuwa kama hujuma.
Wewe una nyumba?
Nyumba sina.
Kwa nini sasa uhujumiwe na mtu ambaye anamiliki nyumba karibuni 8? Mimi naweza kumhujumu lofa?
Yaani kwanza
Yaani ngoja, mimi naweza nikamhujumu lofa? Wewe si lofa?
sasa mzee unanitukana hivyo.
Wewe nakutukana, umesikia? Ukijiona ushafikisha miaka 30 na wewe bado pa kukaa una, wewe lofa, tena wewe fala. Sawa? Fala.
Hayo matusi mzee wangu.
Sio matusi, fala.
Ila mimi si nimekupa hela yangu au ndo ufala kukupa hela yangu?
Hela yako wewe, sikiliza, hela yako inaweza kukaa pale mpaka unasema umenipa hela. Wewe umechangachanga senti zako ndio ukatafuta sehemu ambayo mimi nikupe chumba na sebule uweke mbavu zako. Wewe ukisema eti umenipa hela, unaweza kutoa hela pale pale milioni 80 nauza. Leti. 80 nauza hapo, sio unapachungulia.
Mimi sitaki kununua nyumba mzee.
Sio utaki kununua, una. Una.
Sasa
Wewe umejiunga, umejichangachanga, umejiungaunga kila chako cha mwezi ndio unalipa kodi. Sasa hivyo vitu unavyovitaka fanya kwako, mimi nitafanya kwa taratibu. Sasa kama unaniendesha mimi dakika mwisho nitasusa.
mimi naona kwa kuwa jambo lenyewe ndo bado mapema, ungefanya tu staarabu nirudishie hela, mimi niangalie mambo mengine.
Haya, sawa. Sawa.
Sasa ambao unaondoka.
Si umesema nikurudishie hela? Sasa itabidi nitafute mpanga.
Utafute vipi hela tumekabidhiana tu asubuhi mapema ndugu yangu.
Hela ziko kwenye mahesabu. Hela ziko,
Wewe mpaka muda huu unataka kusema umetumia nini na tulikuwa hapa wote?
sina. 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 Yaani mimi niko hivi, mimi hela naitega. Nikishaitega hela naizungusha. Nikishaizungusha naisubiri. Nikisubiria sasa inakuja ile overall. Kona hii, kona hii, huku, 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 huku. Ndio hapo ndo kusikia sisi wajanja wa mjini tuna maintain. Sawa?
Hivyo sio kweli.
Hiyo nakupa hiyo plani. Hela tega. Hela itafutwi, hela inategwa. Wewe utafuta ushakupoteza.
Sasa tunafanyaje pale kubaya? Mimi siwezi kuendelea kuishi pale maana
Kubaya. Kuzuri wapi? Wewe una nyumba mpaka useme kuzuri? Kaka.
yani kubaya yani kwamba siwezi kuendelea mzee.
Wewe bwana sikiliza. Mimi ninachokifanya hapa naenda kukuandikishia nani pale RB, umenifanya shambulio la aibu, umeziaki nyumba yangu. Wewe utalipa.
Kwa hiyo kile chumba
Napangisha.